Sasa ile virus ambayo inasababisha ugonjwa wa dengue inaitwa dengue virus.
Okay.
Kwa lay person, kwa mtu wa kawaida, shida ambazo zinasababishwa na viruses hizi, chikungunya na dengue, zile symptoms zinafanana sana.
Okay.
Inasababisha mwili kuwa moto, inasababisha mtu kupata homa na kutetemeka kwa ajili ya hiyo homa. Inafanya watu wapate maumivu ya viungo na maumivu ya mwili mzima. Wengine moyo itachafuka au watatapika. Na tukiagusia haya, pengine tayari umetambua kwamba hizi symptoms ambazo mimi nilisimulia zinafanana sana na symptoms za malaria. Mtu mwenye malaria pia mwili utamuuma, atakuwa na homa, pengine moyo inachafuka au atakuwa anatapika pia. Kwa hivyo kulingana na symptoms ni vigumu sana kutofautisha magonjwa haya matatu.
Okay.
Lakini tukifanya mapimo ya kisayansi kwa laboratory tunaweza kutenganisha. Tunaweza kusema huyu mgonjwa ako na ugonjwa huo au huo au huo.
Okay.
Lakini kwa symptoms zinafanana sana.
Okay.
Now dengue sana inaathiri liver. Ini, yeah.
Oh.
Wagonjwa wengi ambao wako na dengue, ukifanya mapimo ya vile ini lao lafanya kazi, utakuta maini yao yameathirika sana.
Okay.